Bwana, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, Coastal Union vs Simba Sports Club umetamatika kwa Simba kuondoka na ushindi. Niko na Yusufu, mmoja wa wachambuzi mahili kweli kweli. Yusufu, mambo vipi kwanza?
Bana, namshukuru Mungu anaenda, mambo yanaenda vizuri.
Bwana, bila shaka umeshuhudia mtanange, mechi ngumu kweli kweli.
Yeah.
Tupe tathmini yako kiufundi zaidi, mchezo ulikuwa wa aina gani?
Ni mechi ambayo ilikuwa ngumu kwa timu zote mbili, ukizingatia Simba mechi iliyopita wametoka kupoteza. Waliingia na nguvu kubwa kuhakikisha wanapata matokeo ili kupunguza pressure ambayo iko nje kwa mashabiki, lakini shida walijikuta ni kuwa ile pressure ambayo iliwakuta kwenye mechi ya Tanzania Prison ilikuwa ina waandama leo, na kuna dakika namna ambavyo zilikuwa zinaenda, unaona kila mchezaji yani kuna namna ambavyo alikuwa anacheza, yani anataka kufanya kitu kuwa rahisi, lakini inakuwa ni ngumu kutokana na ile pressure ambayo iko nayo. Coastal Union utawapongeza kwa sababu kwa dakika ya kwanza hadi kabla ya kufungwa goli wamecheza vizuri sana. Waliwafuatilia Simba kwenye mechi iliyopita Tanzania Prison, wakajua madhaifu yaliyopo kwa Simba. Ni timu ambayo Simba kama unaifuatilia ni timu ambayo toka kipindi cha Robertinho ni timu ambayo ina shida kwenye eneo la kiulinzi. Wachezaji wake wote wanaenjoy kuchezea mpira wakiwa kwenye timu la kwa maana lango la timu pinzani. Pale ambapo wapinzani wanakuwa na mpira, uwaoni wachezaji aidha kurudi kwenye maeneo yao kwa haraka ama kuanza kutoa pressure wakiwa juu. Ndio kitu ambacho hivi sasa bado kinawakosti, na ndio maana Abdullah Benchika bado unaona ni kocha ambaye hajapata ule mfumo ambao anauhitaji. Anajaribu kufanya rotation za mara kwa mara, au ukiangalia kwenye mechi iliyopita alianza na viungo watatu. Leo hakuwepo kwenye benchi, lakini pia unaona mfumo ambao alianza nao ni wa tofauti. Anapenda kuanza na viungo watatu kwanza, anaamini akicheza na viungo watatu ndo asili kwanza ya timu ya Simba namna ambavyo huwa inacheza. Lakini pia mpira wa kisasa kwa hivi sasa idadi kubwa ya wachezaji au ubora wa wachezaji upo kwenye eneo la kati. Kwa maana wachezaji wengi kwa hivi sasa wanaosajiliwa na wanaonunuliwa unakuta ni kwenye eneo la kati. Kwa nini? Kwa sababu ndio eneo ambalo linaamua timu icheze kwa namna gani, lakini namna gani ambavyo timu inakuwa inatengeneza mashambulizi yake. Hata tukizungumzia Simba ilikuwa kwenye ubora wake, ilikuwa na Gerson Fraga, ilikuwa na Jonas Mkude, mbele yao kuna Lali Bwalia. Hicho ndio kitu ambacho Abdullah Benchika bado anakihitaji kwa Simba, lakini kutokana na sifa za kiuchezaji za wachezaji wake, huo mfumo ambao anaotaka anashindwa kuupata kwa asilimia kubwa, kutokana kuna baadhi ya wachezaji ambao anawalazimisha kucheza kwenye maeneo ambayo sio ya kwao. Kwa mfano mzuri, Mzamiru ama Sadio Kanouté, kuna muda wanachezeshwa namba 8, kwa maana kuna wakati utaona wanaenda eneo la pembeni. Kwa nini? Kwa sababu ndio mfumo ambao unatumika kwa hivi sasa. Lakini ukija kuangalia asili za wachezaji wote wawili kwa maana ya Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté, wote wana asili ya kiukabaji. Kwa hiyo shida inakuja ni kwamba ule uitikio wa mbinu ambayo kocha anataka kuingia nayo inashindwa kuendana na kasi ya timu kutokana na sifa za wachezaji alionao. Kwa hiyo na ndio maana nilisema Simba ilikuwa inahitaji wachezaji watatu kwenye dirisha dogo. Mchezaji mmoja ni playmaker ambaye anaweza kulicheza eneo la namba 8, namba 10. Na kwa taarifa ambazo niko nazo hivi sasa, Abdullah Benchika ameomba wachezaji watatu tu. Mmoja na thamani ya milioni 750, mwingine na thamani ya milioni 500, mwingine na thamani ya milioni 300. Ndio wachezaji ambao wanaamini kama atawapata, timu inaweza kurudi kwenye ule ubora na kujikuta inarudi kwenye ule mstari ambao wengi wanaotegemea. Ukiangalia kwenye mechi iliyopita ya Tanzania Prison na Simba, Simba alitoka kushinda goli 6, wanaingia kwenye mechi ile wanataka kudhihirisha ule ubora ambao uliwafanya wakaweza kushinda goli 5. Siku zote zingatia sana unapocheza na timu kubwa, na hii ni si kwa Tanzania Prison tu, lakini pia nifundisha hata kwa Simba na Young Africans wanaoshiriki michuano ya kimataifa. Wanaweza kupangwa na Mamelodi na timu zingine ambazo ni kubwa. Ili uweze kumshinda mpinzani ambaye unahisi kakuzidi kila kitu, subiri, yani jifanye wewe ni mdogo kwake hata kama mnalingana.
Mwache auchezee mpira kwa sababu kuna wakati atajisahau, kwa maana ile shape ya kiulinzi kuna namna ambavyo ataisahau na kujikuta wewe unatega ile mitego yako kwenye ile eneo, na ndio kitu ambacho Tanzania Prison waliweza kufaulu. Waliwacha Simba acheze mpira na kuna wakati Simba alijisahau hadi viungo wakabaji tukawa tunakuta kwenye box la timu pinzani na Babaka Alisali. Tanzania Prison wakaweza kutega mitego yao pale na wakaanza kutumia mipira ya counter attack. Kwa hiyo kwangu mimi Simba naona ni bado kuna aina ya wachezaji ambao inawahitaji na kuna namna ambavyo inatakiwa kuwa ili kila mmoja aweze kuiona Simba ile ambayo wengi wanaitegemea.
Bwana Onana, moja ya sabu mahili kweli kweli, ameingia kutoka kwenye majeruhi na kafunga. Performance yake imekuridhisha pia?
Ni mchezaji ambaye kacheza dakika chache. Kwa kumjaji performance ambayo ameionyesha huwezi kumjaji kwa, lakini utamsifia kutoka majeraha kupewa nafasi ya kuaminiwa kwenye dakika ambazo zilikuwa zimebaki na akaweza kutimiza jukumu lake mama, kwa maana ya kuisaidia timu kuweza kuibuka na ushindi. Ni jambo ambalo utampongeza. Haiji kwa bahati mbaya, kama unaamini unaweza kufanya kitu na ukafanya kikaonekana, manake unaonekana ni mchezaji ambaye uko tayari muda wote kumuonyesha kocha kile ambacho anakihitaji kutoka kwako.
Mchezo unaofuata Simba Sports Club, lakini pia michuano ya kimataifa tunakwenda tunaelekea kwenye robo finali. Unaiona Simba ikipenya hatua hii ya robo finali na kuingia hatua ya nusu finali kwa performance ambayo imeonyesha katika mechi hizi mbili mpaka sasa?
Ni ngumu lakini naamini inawezekana kutokana Simba tumeona mara kadhaa namna ambavyo wanakuwa wanacheza michuano ya kimataifa. Taswira ya kiuchezaji, kimaandalizi huwa inabadilika. Kwa nini? Kwanza hata kwenye ligi ya Tanzania tu namna ambavyo Simba wanaweza kuiapproach mechi aidha ya ASEC Mimosas ama ya Mamelodi pamoja na National Ahly ni tofauti ambavyo wata introduce kwa maana kuiapproach mechi yao dhidi ya Tanzania Prison. Japokuwa yani kwa maana ukiangalia kimadaraja ya kiushindani Tanzania Prison na Simba nafasi kubwa utampa Simba, lakini kinachobaki ni matokeo ya uwanjani. Ndivyo ambavyo ilivyo. Simba anapokwenda kucheza na Mamelodi ama National Ahly pamoja na wapinzani ambao aidha anaweza kupangwa nao, utegemee kucheza kwenye kiwango ambacho tumeona akicheza kwenye hizi mechi ambazo zimepita, kwa sababu anajua kama atacheza kwenye kiwango cha chini manake anaweza kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini pia ni hatua ambayo kama unaruhusu magoli mengi kabla ya kurudiana mechi ya pili, manake upo kwenye hatari ya wewe kutolewa kwenye hiyo hatua ambayo unashiriki. Kwa hiyo inawezekana kwa Simba hiki ambacho tunakiona na kwenye michuano ya kimataifa tukaona kitu kingine tofauti, lakini pia ni performance ambayo kwa mara kadhaa walianza nayo, kwa maana hata kwenye hatua ya makundi Simba namna ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa wanacheza kwenye ule ubora mkubwa sana.
Bana, neno moja kwa wale mashabiki ambao wamemkatia tamaa Ea Manula, Aishi Manula. Tumeona wengi sasa wanamkubali Ayubu Lakred. Neno moja kwao, unamzungumziaje Aishi Manula kutokana na zile goli mbili ambazo alifungwa dhidi ya Tanzania Prisons?
Kwangu mimi nitamjaji kwa makosa ambayo alijitokeza, lakini si kwa kumjaji kwa mashabiki wanasema nini. Siku zote tunajua mashabiki wao wanategemea kitu kizuri kutoka kwa mchezaji bila kujali wakati gani ambao unaopitia. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu mashabiki kwa sababu wao akili yao muda wote huwa inawaza ushindi, kwa maana huwa hawahitaji kushindwa kwa namna yoyote ile. Na zaidi kwenye hizi timu kubwa Simba na Yanga ama wapinzani wakubwa kwenye kila ligi, mashabiki wao huwa wamejikita sana kwenye timu yao kufanya vizuri, na kusahau kwa sayansi ya mpira kuna wakati inachukua nafasi yake. Kwa hiyo kwa makosa ambayo yalitokea kwenye ile mechi, nadhani kila mmoja aliyaona ni makosa ambayo nadhani hata Aishi Manula kwa hivi sasa anajilaumu, kwa sababu tumezoea kumuona Aishi Manula magoli mengi ambayo alikuwa anasumbuka kwa kipindi cha nyuma ama alikuwa anaruhusu ni yale magoli ya kupigiwa eneo la mbali, kwa maana ya 18. Kuna wakati Stephane Aziz Ki alishawahi kufanya hivyo, Faisal Salum Toto akiwa Young Africans alishawahi kufanya hivyo, lakini tulimuona akiwa ni mchezaji ama ni goalkeeper bora ambaye anaweza kuicheza mipira ya chini kwa ubora mkubwa tofauti na mipira ya juu. Lakini kwenye mechi iliyopita nadhani alikuwa hakuwa kwenye wakati mzuri na akajikuta na ruhusu magoli ambayo kwa macho ya kawaida ukutegemea kama Aishi Manula kwa performance ambayo tumemzoea au ubora ambao uko nao angeweza kuyaruhusu.